Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Hasunga, uwanja ni wako, una nusu saa. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kufuatia taarifa iliyowasilishwa leo ndani ya Bunge la Kutukufu na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji iliyochambua bajeti ya Wizara ya Kilimo fungu namba 43, Tume ya Umwagiliaji fungu namba 5 na Tume ya Maendeleo ya Ushirika fungu namba 24 mnamo tarehe 25 na 26 mwezi Machi mwaka 2020 jijini Dodoma, naomba kutoa hoja kwamba Bunge lako tukufu sasa lipokee na kujadili taarifa ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya Wizara ya Kilimo kwa mwaka wa fedha 2019/2020 na makadirio ya mapato na matumizi ya wizara kwa mwaka wa fedha 2021. Mheshimiwa Spika, kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa na afya njema na kuendelea kuijalia nchi yetu amani, utulivu na mshikamano na kutuwezesha kushiriki katika mkutano wa Bunge la 19 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ni mkutano wa mwisho katika uhai wa Bunge la 11. Mheshimiwa Spika, napenda kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuniamini kusimamia kilimo ambayo ndiyo tegemeo la Watanzania walio wengi. Vile vile namshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa wanazofanya kusukuma maendeleo ya nchi hii ikiwemo sekta ya kilimo. Aidha, binafsi ninawashukuru viongozi wangu wote kwa maelekezo, ushauri na miongozo wanaonipatia ambayo imenisaidia kutekeleza majukumu yangu kwa ufanisi mkubwa. Mheshimiwa Spika, kwa mara nyingine naomba kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa kwa hotuba yake nzuri aliyoitoa hapa bungeni tarehe 1 mwezi Aprili mwaka 2020. Hotuba hiyo iligusa maeneo mengi ikiwemo sekta ya kilimo ambayo alisisitiza uimarishaji wa huduma za ugani, kilimo cha umwagiliaji, ushirika, upatikanaji wa pembejeo sahihi na miundombinu ya masoko. Aidha, napenda kumpongeza Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe mbunge kwa kuteuliwa kuwa naibu waziri wa kilimo na ndugu Gerard Kusaya kwa kuteuliwa kuwa katibu mkuu katika Wizara ya Kilimo na kuungana na viongozi wengine wa wizara kusukuma kilimo hapa nchini. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii kukupongeza wewe mwenyewe binafsi na naibu Spika Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu mbunge pamoja na wenyeviti wa bunge kwa namna mnavyoisimamia na kuliendesha bunge letu tukufu kwa weledi na umahiri mkubwa. Aidha, ninawapongeza waheshimiwa wabunge wote kwa ujumla kwa kazi nzuri walizozifanya katika miaka hii mitano ya kuwawakilisha wananchi katika bunge hili. Nampongeza pia Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu, mbunge wa Singida Mashariki, kwa kuchaguliwa kujiunga na bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, naomba kuwapongeza mawaziri walioteuliwa katika kipindi cha mwaka wa fedha 2019/2020. Mheshimiwa George Boniface Simbachawene, mbunge wa jimbo la Kibakwe, kwa kuteuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, mbunge wa jimbo la Ilala, kwa kuteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia muungano na mazingira, na Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, mbunge wa Iramba Magharibi, kwa kuwa waziri wa katiba na sheria. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2019/2020 bunge lako tukufu limewapoteza wawakilishi wenzetu wanne ambao ni Mheshimiwa Rashidi Ajari Akbar aliyekuwa mbunge wa Newala Vijijini aliyefariki tarehe 15 Januari mwaka 2020, Mheshimiwa Mchungaji Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare mbunge wa viti maalum aliyefariki tarehe 20 mwezi Aprili mwaka 2020 na Mheshimiwa Richard Mganga Ndassa mbunge wa Sumve aliyefariki tarehe 29 mwezi Aprili mwaka 2020 na Mheshimiwa Balozi Daktari Agustino Philip Maiga mbunge aliyekuwa waziri wa Katiba na Sheria na aliyefariki tarehe 1 mwezi Mei mwaka 2020. Nitumie fursa hii kutoa pole kwao, bunge lako tukufu, Chama cha Mapinduzi, familia za marehemu, ndugu jamaa na wananchi wa majimbo ya Newala Vijijini na Sumve. Mheshimiwa Spika, napenda kuwashukuru wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji chini ya mwenyekiti wa Mheshimiwa Mahamudi Hassan Mgimwa, mbunge wa jimbo la Mufindi Kaskazini, na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Dr. Christine Gabriel Ishengoma, mbunge wa viti maalum, kwa ushirikiano na ushauri mzuri waliotoa katika kipindi chote cha mwaka 2019-2020 pamoja na kupitia taarifa ya utekelezaji ya mwaka 2019-2020 na mpango wa bajeti ya Wizara ya Kilimo wa mwaka 2020 na 21. Naomba kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba ushauri wao umezingatiwa na tutaendelea kushirikiana na kamati ili kuleta mageuzi ya kilimo na kufikia matarajio ya wananchi katika kufikia uchumi wa kati. Mheshimiwa Spika, natoa shukrani zangu za pekee kwa wananchi wa jimbo la Vwawa kwa ushirikiano wanaoendelea kunipa katika kipindi chote cha kuwawakilisha hapa bungeni. Napenda kuwahimiza kuendelea kuniamini na kuiamini serikali ya awamu ya tano na kwamba maendeleo ya jimbo letu yanategemea sana kufanya kazi kwa pamoja. Aidha, kwa namna ya pekee ninawapongeza sana naibu mawaziri Mheshimiwa Omari Tebweta Mgumba mbunge na Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe mbunge kwa jinsi wanavyonisaidia katika kusimamia na kutekeleza majukumu ya Wizara ya Kilimo. Vile vile nawapongeza Katibu Mkuu ndugu Gerald Kusaya, Naibu Katibu Mkuu Profesa Siza Tumbo, wakurugenzi na wakuu wa vitengo, wakuu wa taasisi, bodi na wakala zilizo chini ya wizara kwa ushirikiano na kazi nzuri wanazoendelea kuzitekeleza ili kufanikisha malengo ya kilimo hapa nchini. Mheshimiwa Spika, awali ya yote nampongeza tena Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa msukumo wa kuendeleza sekta ya kilimo. Aidha, katika hotuba yake aliyoitoa tarehe 20 Novemba mwaka 2015 akifungua rasmi Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dodoma, alisisitiza kutekeleza ahadi alizozitoa kwa wakulima kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-2020. Wizara imetekeleza ahadi hizo kupitia programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili na kuwezesha kilimo kuchangia katika uchumi wa maendeleo ya taifa letu, hususan katika maeneo ya usalama wa chakula na lishe, ajira, upatikanaji wa malighafi za viwanda na kuchangia katika kupunguza umaskini na kuongeza kipato cha wakulima. Mheshimiwa Spika, baadhi ya ahadi alizozitoa pamoja na kuimarisha huduma za ugani, upatikanaji na usambazaji wa pembejeo, zana za kilimo za kisasa, masoko ya uhakika ya mazao, kuimarisha upatikanaji wa mikopo kwa ajili ya kilimo na kuondoa ushuru, kodi na tozo ambazo ni kero kwa ajili ya maendeleo ya kilimo. Mchango wa sekta ya kilimo katika uchumi. Mheshimiwa Spika, kilimo kimeendelea kuwa ni muhimili mkubwa katika maendeleo ya uchumi wa taifa letu. Katika kipindi cha miaka mitano, pato la taifa linalotokana na kilimo kwa kutumia bei za mwaka 2015 limeongezeka kwa asilimia 17 kutoka shilingi trilioni 25.2 mwaka 2015 hadi shilingi trilioni 29.5 mwaka 2019. Vile vile, sekta imeendelea kutoa ajira kwa Watanzania kwa asilimia 58 kwa mwaka 2018. Imechangia asilimia 28.2 ya pato la taifa, ambapo sekta ndogo ya mazao imechangia asilimia 16.2. Hii inatokana na kuongezeka kwa uzalishaji wa bidhaa mbalimbali zikiwemo vyakula vinavyotokana na mazao ya kilimo. Aidha, kati ya mwaka 2018 na 2019 sekta ya kilimo imeendelea kukua kwa wastani wa asilimia 5.2, ambapo sekta ndogo ya mazao imeendelea kukua kwa wastani wa asilimia 5.8. Mapato na matumizi ya mwaka 2019-2020. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Kilimo kupitia fungu namba 43, fungu namba 5 na fungu namba 24 iliidhinishiwa na Bunge lako tukufu jumla ya shilingi bilioni 253.86 ili kutekeleza majukumu yake. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 77.78 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 176.08 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, maelezo ya kina yanapatikana katika kijitabu cha hotuba ambacho tumekiwasilisha. Homa kali ya mapafu. Mheshimiwa Spika, mlipuko wa ugonjwa wa homa kali ya mapafu yani COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona umeathiri sekta mbalimbali za kiuchumi nchini ikiwemo sekta ndogo ya mazao. Tathmini imefanyika na kubaini kuwa Uzalishaji wa mazao ya chakula kwa mwaka 2019-2020 haujaathirika kwa kuwa pembejeo zilikuwa zimeshawasili hapa nchini. Aidha, katika kukabiliana na uhaba wa mbolea unaoweza kutokea kutokana na kuendelea kuwepo kwa tatizo la ugonjwa huu wa homa ya mapafu, wizara imeiagiza TFRA kuhakikisha mbolea zote zinaagizwa mapema kipindi hiki kabla ya msimu ujao kuanza. Mheshimiwa Spika, mazao ya asili ya biashara ambayo ni pamba, korosho na kahawa, misimu yake ya mauzo imeisha mwezi Machi mwaka 2020 na hivyo kutoathirika na ugonjwa huu. Aidha, kwa zao la tumbaku wakulima wameshafunga mikataba na wanunuzi kwa ajili ya msimu wa mwaka 2020 2021 na hivyo kutokuathirika na ugonjwa huu wa COVID-19. Mazao ambayo yameonyesha dalili za kuathirika ni chai na mazao ya bustani ambao masoko na usafirishaji wake nje ya nchi umeathirika sana. Vile vile ugonjwa wa COVID-19 iwapo utaendelea kwa muda mrefu unaweza ukaathiri soko la pamba, soko la korosho, kahawa na mazao mengine yanayotegemea minada ya moja kwa moja. Mheshimiwa Spika, ili kukabiliana na athari zinazoweza kujitokeza kutokana na ugonjwa huu, serikali imepanga kununua tani 300,000 za chakula kupitia NFRA, lakini pia imepanga kuhakikisha sekta binafsi zinahifadhi kwenye maghala yao chakula cha kutosha. Zaidi ya hapo, tunakusudia kutumia mfuko wa soko la bidhaa yani TMX kwa mazao ambayo hutegemea zaidi wanunuzi kutoka nje ya nchi kama vile zao la korosho, kahawa, pamba na kadhalika. Lakini zaidi ya hapo, tunakusudia Mheshimiwa Spika, kutumia balozi zetu zilizoko nje ya nchi kutafuta wanunuzi na masoko ya moja kwa moja, na pia tunatafuta masoko ya moja kwa moja ili kuingia mikataba katika kipindi hiki ili kuweza kufanya biashara ya mazao haya ya asilia. Hivyo kwenye upande wa mazao ya chakula katika kipindi hiki cha ugonjwa ni fursa kubwa ambayo imejitokeza, kwa sababu chakula kinaendelea kuhitajika mahali kwingine kwingi. Kwa hiyo hivyo Watanzania watumie fursa hii sasa kuendelea na uzalishaji, kufanya kazi kwa bidii ili kuweza kuziuzia zile nchi zitakazohitaji chakula kwa wakati huu. Utekelezaji wa maeneo ya kipaumbele kwa mwaka 2019-2020. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2019-2020 Wizara imeendelea kutekeleza maeneo ya kipaumbele ya kuongeza uzalishaji na tija kwenye kilimo kwa kuimarisha upatikanaji wa pembejeo za kilimo, udhibiti wa visumbufu, matumizi ya zana bora za kilimo na huduma za ugani, ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya umwagiliaji, ujenzi wa miundombinu ya kuhifadhi mazao ya kilimo na masoko, kufanya utafiti wa kilimo na kuzalisha teknolojia kwa mazao ya mahindi, muhogo, ngano, michikichi, ufuta, alizeti, pamba, mpunga na kadhalika. Mafanikio ya Wizara ya Kilimo katika kipindi cha serikali ya awamu ya tano. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha miaka minne wizara imepata mafanikio makubwa katika maeneo ya usalama wa chakula na lishe, uzalishaji wa mazao makuu ya biashara, upatikanaji wa pembejeo za kilimo, viwanda vya kuchakata mazao ya kilimo na masoko, utafiti, huduma za ugani na mafunzo, hifadhi ya mazao, uzalishaji wa mazao ya bustani, kuimarika kwa bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko, kuimarika kwa ushirika, kuimarika kwa kilimo cha umwagiliaji, ongezeko la ushiriki wa vijana katika kilimo, matumizi bora ya ardhi, kuhuisha mifumo na sera za kilimo na kuanzishwa kwa kanzidata ya wakulima na wadau mbalimbali wa kilimo. Usalama wa chakula na lishe. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha miaka minne upatikanaji wa chakula umeendelea kuimarika na hivyo kutuwezesha nchi yetu kujitosheleza kwa chakula kwa wastani wa asilimia 121 na kuwa na wastani wa ziada ya tani milioni 2.79. Aidha, katika mwaka 2019-2020 upatikanaji wa chakula umefikia tani milioni 16.2 ukilinganisha na mahitaji ya chakula ambayo ni tani milioni 13.8. Hivyo ziada ya chakula ilikuwa ni tani milioni 2.47 na kuwa na kiwango cha utoshelevu cha asilimia 118. Hali ya lishe nchini. Mheshimiwa Spika, kulingana na taarifa ya mapitio ya kati, yani midterm review ya hali ya lishe nchini katika utekelezaji wa mpango jumuifu wa kitaifa wa lishe wa mwaka 2016 mpaka hadi 21 uliofanyika mwaka 2019 unaonesha kuwa udumavu wa watoto chini ya miaka 5 umepungua kutoka asilimia 34 mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 32 mwaka 2018.
Aidha, kiwango cha ukondefu kwa watoto chini ya miaka 5 kitaifa kimeendelea kushuka kutoka asilimia 3.8 hadi asilimia 3.5, na pia upungufu wa damu kwa akina mama umepungua kutoka asilimia 44.7 hadi kufikia asilimia 28.7 kwa kipindi hicho. Mheshimiwa Spika, jukumu la serikali ni kuhakikisha mazao mbalimbali ya chakula yenye virutubishi kwa wingi yanazalishwa, yakiwemo viazi lishe na maharagwe yaliyoongezewa madini ya chuma na zinki. Uzalishaji wa utumiaji wa mazao hayo unachangia kupunguza tatizo la upungufu wa damu unaosababishwa na ukosefu wa madini chuma na tatizo la upungufu wa vitamin A, hususan kwa akina mama walio katika umri wa kuzaa na watoto chini ya miaka 5. Uzalishaji wa mazao ya biashara. Mheshimiwa Spika, uzalishaji wa mazao ya biashara yakiwemo pamba, kahawa, chai, pareto, tumbaku, korosho, mkonge na miwa umeongezeka kutoka tani 796,502 mwaka 2015-2016 hadi jumla ya tani 1,144,631 kwa mwaka 2018-2019, sawa na ongezeko la asilimia 43.7. Aidha, zao la miwa limeendelea kuongoza kwa uzalishaji likifuatiwa na korosho na pamba. Vile vile katika kipindi hicho cha miaka minne kiasi cha tani 1,613,000 za mazao ya kahawa, pamba, katani, chai, tumbaku na korosho kiliuzwa nje ya nchi na kuliingizia taifa dola za Marekani milioni 3419.77 sawa na shilingi trilioni 6.9. Aidha, wizara kupitia bodi ya tumbaku imeuza jumla ya tani 500 za tumbaku za daraja la chini, yani reject, ambayo mapato yake yamesaidia sana kupunguza gharama za uzalishaji kwa wakulima na kuwaongezea kipato. Mheshimiwa Spika, hii tumbaku ambayo tulikuwa tunazalisha kipindi cha nyuma, hii ilikuwa inatupwa na inatakiwa ichomwe moto, lakini kwa mara ya kwanza mwaka huu tumeweza kuiuza na wakulima wameweza kupata fedha. Uzalishaji wa miwa na sukari nchini. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia mwezi Aprili mwaka 2020 uzalishaji wa sukari ulifikia tani 298,948.61 sawa na asilimia 86 ya lengo la kuzalisha tani 3,445,296 za sukari. Hata hivyo, uzalishaji wa sukari ulikumbwa na changamoto mbalimbali ikiwemo uchakavu wa mitambo ya viwanda, kuharibika kwa mitambo, mlipuko wa ugonjwa wa vindungata wa njano na mvua nyingi zinazoendelea kunyesha sehemu mbalimbali. Ili kukabiliana na upungufu huo, serikali ilitoa kibali cha kuingiza tani 40,000 za sukari kutoka nje ya nchi kwa kampuni nne za Kagera Sugar, Mtibwa, Kilombero na TPC ya Moshi mwezi Machi mwaka 2020. Kikao cha pamoja na wawakilishi wa wazalishaji, serikali, TRA na bodi ya sukari kilichokaa chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa pamoja tulikubaliana kuwa bei ya sukari haitapanda kwa sababu gharama zilikuwa ziko chini. Hata hivyo, kumejitokeza na mambo yafuatayo: kuchelewa kuingia nchini kwa sukari kutokana na tatizo la COVID-19, baadhi ya wanunuzi kuficha sukari, nalo limekuwa ni tatizo sugu sana, hasa wale ambao sio waaminifu. Lakini kutokana na hali hiyo, wizara kupitia bodi ya sukari, baada ya kufanya uchambuzi wa kina na kwa kutumia sheria ya tasnia ya sukari sehemu ya 4 kifungu E kifungu cha 11A ilichukua hatua ya kutangaza bei elekezi ya jumla na rejareja ya sukari katika mikoa yote ya Tanzania bara na wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu. Mheshimiwa Spika, labda nitoe kidogo tu kwa muhtasari, lakini baadaye nitaweza kufafanua. Mheshimiwa Spika, sasa hivi ni kweli kabisa katika maeneo mbalimbali kunaonekana kumekuwa na upungufu wa sukari, na hii inatokana kwamba meli nyingi ambazo zilikuwa zibebe huo mzigo na kuuleta zimekuwa zikifaulisha mzigo huo kwenye meli zingine. Kwa hiyo mzigo hauji kadri inavyotakiwa, umekuwa ukija kwa kiwango kidogo kidogo. Lakini nataka nitoe tu takwimu kwa kifupi sana kwamba kuanzia tarehe 10 juzi mpaka leo Tani ambazo zimeshawasili na ziko bandarini na nyingine zimeshatolewa tayari mpaka sasa hivi ni tani 4,000. Na tani ambazo ziko njiani ni tani elfu karibu 21 ambazo zote zitaingia mwezi huu. Na baadaye, Mheshimiwa Spika, kwenye majumuisho nitaweza kutoa ratiba lini tunategemea kwamba sukari hiyo itaweza kuingia. Lakini kuna tani 500 ambazo zinaingilia kutoka kule Kasumuro ambazo zimetoka South Africa zinakuja kwa maroli zimeshafika. Kwa hiyo hatutegemei kuwa na upungufu wa sukari hapa nchini kwa sababu sukari iliyopo inatosheleza. Mahitaji ya sukari kwa mwezi ni tani 35,000. Na hivyo ndio maana serikali tulipotoa tani uingizaji wa tani 40,000 tuliamini kwamba inatosha kwa sababu viwanda ilitakiwa vianze uzalishaji kufikia mwezi huu wa tano mwishoni. Lakini bahati mbaya mvua bado zinaendelea kunyesha na ni kiwanda karibu kimoja tu kimeonyesha dalili kwamba kinaweza kikaanza uzalishaji mwisho wa mwezi. Lakini nataka niwahakikishie Watanzania kwamba kwa sukari iliyoingia na hatua zilizochukulia, sukari inatosha kabisa na hatuhitaji kuwa na upungufu wa sukari. Labda tu nihakikishie tu wenzangu wanaohusika wahakikishe hiyo sukari ambayo imeshafika wanaitoa na kusimamia usambazaji kwenda katika mikoa yote ambayo inahitaji sukari hapa nchini. Lakini jambo lingine, tumekokotoa Mheshimiwa Spika, bei ya sukari inayotoka nje iko kati ya shilingi dola mpaka inafika Dar es Salaam ni dola 350 mpaka nchi za mbali za Brazil ni dola 500. Ukikokotoa kwa hela ya Tanzania, sukari haitakiwi kuzidi bei tulizozitangaza. Na tumekaa jana chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na waagizaji wa sukari hasa hivi viwanda waliohudhuria wametuahidi kabisa kwamba bei haitakiwi kupanda. Hivyo katika sukari yote inayokuja itauzwa katika bei zile ambazo tulikuwa tumezizoea. Mheshimiwa Spika, naomba mazao ya bustani. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha miaka minne uzalishaji wa mazao ya bustani umeongezeka kutoka tani milioni 5,931,900 mwaka 2015 2016 hadi tani milioni 6,556,103 kwa mwaka 2018 2019. Thamani ya mauzo ya mazao ya bustani yakiwemo mboga mboga na maua nje ya nchi yameongezeka toka dola za Marekani milioni 412 kwa mwaka 2015 hadi dola za Marekani milioni 779 kwa mwaka 2018 2019. Mheshimiwa Spika, katika kipindi hicho uwekezaji katika mazao ya bustani kupitia sekta binafsi chini ya mwamvuli wa TAHA umefikia dola za Marekani milioni 30. Aidha, zao la parachichi linaonyesha mafanikio makubwa katika kipindi cha miaka minne ambapo uzalishaji umeongezeka kutoka tani 20,000 mwaka 2015 hadi tani 190,000 kwa mwaka 2018-19. Mauzo yenye thamani ya dola za Marekani milioni 8.5 yamefanyika katika soko la Ulaya na tumebahatika kuuza parachichi letu katika nchi za Ufaransa, Uholanzi na Uingereza. Upatikanaji wa pembejeo. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha miaka minne upatikanaji wa pembejeo bora umeongezeka kutoka tani 36,614 mwaka 2015 hadi tani 76,725 katika mwaka 2019-2020, sawa na ongezeko la asilimia 110. Aidha, uzalishaji wa ndani wa mbegu bora umeongezeka kutoka tani 20,604.97 mwaka 2015 hadi tani 69,173.17. Vile vile uzalishaji wa miche umeongezeka kutoka tani milioni 5 hadi tani milioni 25,285,859 kwa mwaka 2019. Pamoja na mambo mengine, naomba ieleweke kwamba sasa hivi uzalishaji wa mbegu tunategemea asilimia 93 ya mbegu zote hapa nchini zinazalishwa hapa nchini. Mheshimiwa Spika, lakini pia serikali imeendelea kuimarisha maabara ya TOSCI na hivyo kupata ithibati ya kimataifa ya udhibiti wa ubora wa mbegu ambayo sasa inatufanya nchi yetu tuweze kuuza mbegu mahali popote duniani. Mbolea. Mheshimiwa Spika, katika kipindi wizara imeimarisha upatikanaji wa mbolea hapa nchini kwa kuanzisha mfumo wa ununuzi wa pamoja ambao umeiwezesha kuongeza upatikanaji wa mbolea kutoka tani 302,482 kwa mwaka 2015-2016 hadi tani 633,197 kwa mwaka 2019-2020. Viuatilifu. Mheshimiwa Spika, upatikanaji wa viuatilifu umeongezeka kutoka tani 4111.5 mwaka 2015 hadi tani 16,869.10 kwa mwaka 2019.
Mheshimiwa Spika, yapo mambo mengi, mafanikio ni mengi ya Wizara ya Kilimo ambayo yamefanyika, lakini mambo mengine ambayo tumeyafanya ni pamoja na uboreshaji wa mazingira na uanzishwaji wa viwanda. Naomba niliseme hili, katika kipindi cha mwaka 2015 2016 serikali imefuta ushuru, tozo na ada 105 na kupunguza tozo 4 kati ya 146 zilizokuwa zinatozwa katika mazao mbalimbali ya kilimo hapa nchini. Hali hii imechochea sana uwekezaji wa sekta binafsi na hivyo kuwavutia wawekezaji wengi ambao mpaka sasa hivi wamewekeza trilioni 3.7 katika mnyororo mzima wa thamani. Upatikanaji wa masoko ya kilimo, tumeanzisha kitengo cha masoko ambacho kinaendelea kutafuta masoko, lakini pia tumeimarisha huduma za ugani na huduma za mafunzo ambapo tumeweza TARI wameweza kugundua mbegu zaidi ya 124 na kati ya hizo mbegu 35 zimegunduliwa na sekta binafsi. Lakini pia tumefundisha maafisa ugani 7530 na 6146 wamehitimu katika vyuo binafsi 12, lakini 7530 katika vyuo vya serikali. Aidha, jumla ya maafisa ugani 902 na wakulima 42,192 wamepatiwa mafunzo kuhusu kanuni bora na teknolojia mbalimbali za uzalishaji na masoko. Pia tumeongeza, Mheshimiwa Spika, mwaka 2015 nchi ilikuwa na jumla ya maghala 3400 yenye uwezo wa kuhifadhi tani milioni 2.7 za mazao ya chakula. Ujenzi na ukarabati wa miundombinu hii ya vihenge 57 na ghala 118 zenye uwezo wa kuhifadhi jumla ya tani 203,000 na tani 100,700 mtawaliwa, na hivyo kuongeza uwezo wa kuhifadhi kutoka tani milioni 2.7 mpaka tani milioni 3.07 mwaka 2019 2020, sawa na ongezeko la asilimia 11. Lakini pia tumefanya kazi ya kuimarisha ushirika, ambapo ushirika umeendelea kuimarika, ambapo vyama vya ushirika vimeongezeka kutoka 7394 mwaka 2015 hadi vyama 11,626 mwaka 2019, sawa na ongezeko la asilimia 57. Vile vile idadi ya wanachama wa vyama vya ushirika imeongezeka kutoka milioni 2.3 hadi wanachama milioni 5.8, sawa na ongezeko la asilimia 146. Hata hivyo, wizara imechukua hatua ya kuvifuta vyama 3348 ambavyo vilibainika kuwa ni hewa na hivyo kubaki na jumla ya vyama vilivyo hai 8611 kwenye daftari la mrajisi wa vyama. Katika kipindi hicho hicho, Mheshimiwa Spika, thamani ya mikopo iliyotolewa na vyama vya ushirika iliongezeka kutoka shilingi milioni 896.2 hadi kufikia shilingi trilioni 1.5 mwezi Machi mwaka 2020. Kilimo cha umwagiliaji. Eneo la kilimo cha umwagiliaji limeongezeka kutoka hekta 461,326 kwa mwaka 2015 2016 hadi kufikia hekta 694,715 mwaka 2019 2020, sawa na ongezeko la asilimia 33. Aidha, tija ya uzalishaji katika skimu za umwagiliaji zinazoendelezwa imeongezeka kutoka wastani wa tani 1.8 mpaka tani 2 kwa mwaka 2015 hadi kufikia wastani wa tani 4 mpaka tani 5 kwa hekta kwa zao la mpunga na mazao mengine. Mheshimiwa Spika, lakini pia tumeboresha mifumo ya vibali kwa njia ya kielektroniki ambao ni mfumo umeanzishwa. Tumeanzishwa mfumo wa kanzidata ya wakulima ambapo wakulima wote sasa tunawasajili katika hiyo kanzidata ili tuweze kuwatambua na tuweze kuwahudumia. Lakini pia tumeanzisha mfumo wa kuwasajili wadau mbalimbali waliopo katika mnyororo mzima wa thamani. Lakini tumeanzisha bima ya mazao. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2020/2021 malengo na bajeti ya mwaka, wizara itaendelea kutekeleza maeneo 10 ya kipaumbele kupitia fungu 43, fungu 25 na fungu 45 katika idara, vitengo na tume na taasisi zilizo chini ya wizara. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2021 wizara imepanga kutekeleza malengo na shabaha zifuatazo: kuzalisha tani za chakula milioni 18 za mazao ya chakula.
Mheshimiwa Waziri, sasa uombe fedha.
Asante. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru wadau wote na wakulima wote wa nchi hii ambao wameshiriki katika kwa namna moja ama nyingine kuzalisha, lakini pia wadau wa maendeleo, taasisi za kimataifa zote ambazo zimechangia sana kwenye kilimo. Maombi ya fedha. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2020 2021 wizara inatarajia kukusanya shilingi milioni 5.7 Kutokana na ada za ukaguzi wa mazao yanayouzwa nje ya nchi na kuingiza nchini. Fedha za mafungu. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2020/2021 Wizara inaliomba Bunge lako tukufu idhinishe jumla ya shilingi bilioni 229 milioni 839 808 elfu kupitia fungu 43, fungu namba 5 na fungu namba 24 kama ambavyo zinajieleza katika kitabu ambacho nimekiwasilisha. Mheshimiwa Spika, hotuba hii inapatikana katika tovuti ya wizara ambayo ni www.kilimo.go.tz. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo mafupi, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, hoja imetolewa na imeungwa mkono. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa hotuba hii nzuri nzito iliyosheheni mambo mengi sana. Waheshimiwa wabunge, itabidi muipitie kwa umakini, na bahati nzuri mnazo nakala yake kwenye tablets zenu, itawasaidia sana katika kuchangia